Gilly Bonny Online TV.
Mechi ilikuwa nzuri na ni mechi ambayo nafikiri kama Yanga wangeshindwa kuifunga Mazembe ingekuwa ni Yanga mbovu kuwahi kutokea kwenye historia ya klabu, kwa sababu Mazembe walikuwepo kwa ajili ya kufungwa. Nimeangalia mechi ya kwanza kule Kongo.
Kongo.
Mazembe baada ya kupata bao la kuongoza walikuwa na hofu zaidi ya kupoteza mechi kuliko ni kushinda mechi. Wanasema aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea. Wakapata sare, Yanga akasawazisha. Kwenye mechi tena ya leo wakatangulia kupata bao. Sio, umeelewa? Fikra zile zile za timu ndogo, wakawa wanawaza zaidi kutokupoteza mechi kuliko kuwaza kushinda mechi. Yanga amesawazisha, wamefunga goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo Mazembe walikuwa wapo kwa ajili ya Yanga kuwafunga. Yanga wasingewafunga mimi ni kitu ambacho ndo kingenishangaza.
Ubora wa Yanga leo ulikopo wapi? Kwa sababu kama ulivyosema Mazembe alitangulia kupata goli moja, lakini concentration ya mchezo kwa Yanga ilibaki vile vile. Unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani?
Nafikiri Yanga walikuwa bora kwenye vitu ambavyo tumezoea tukiona wako bora, si ndio? Ya, walikuwa cha kwanza nafikiri walikuwa calm baada ya kuwa wametanguliwa bao. Yes, hawaku panic. Waliendelea kuamini kwenye style yao ya uchezaji ile, waliendelea kupasiana vizuri, movement zilikuwa ziko vizuri. Ikatokea moment ile ya transition. Clement Mzize nafikiri amefunga moja kati ya magoli bora kwenye Champions League msimu huu. Juzi nilikuwa nimeangalia Priva alikuwa ameweka vitu vya muhimu ambavyo ni lazima vitokee kwenye mechi ya leo. Aliandika full house, akaandika hii style yao ya mpira, gusa achia twende kwao, kwamba lazima itokee. Akawa ameandika kuna hat-trick itatokea, lakini akawa ameandika Dube kufunga. Mimi nilienda kwenye comment nikamwambia sio Dube kufunga, ni Clement Mzize kufunga.
Uliona hilo
Nimwambia ni Clement Mzize kufunga. So umeelewa? I don't know how Yanga, lakini it's like wao hawaoni kwamba Mzize kwa sasa ndio mshambuliaji bora kuliko ndio washambuliaji wote ambao wako Yanga.
kabisa
Nafikiri wao Yanga hawaamini hicho, lakini huo ndio ukweli, si ndio? Gamondi alisema kwamba ndio mshambuliaji bora zaidi kwenye kikosi cha Yanga, lakini mimi nikasema ndio mshambuliaji mwenye kipaji zaidi kwenye ligi na mpira wa Tanzania. So umeelewa?
kwa wazao.
Sio kwa wazawa. Nimesema kwani ligi hii kuna wazawa peke yake? Nimesema ligi ya Tanzania hayuko mshambuliaji mwenye kipaji kuliko ni Clement Mzize. Hayupo. So umeelewa? Amefunga bao muhimu sana kuwarudisha Yanga mchezoni baada ya kuwa wametanguliwa. What a strike. So umeelewa? Yanga kwa wakati ule tunasema walihitaji moment of brilliance. Yaani mshafungwa, mko nyumbani, Mazembe wanashangilia kama wako nyumbani, mnahitaji mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Clement alikuwepo akafunga lile bao. So umeelewa? Lakini akafunga bao la tatu kuiweka mechi mbali zaidi na Mazembe. Kwa sababu 2-1 Mazembe is like inawezekana kupata sare, inawezekana kupata sare. Lakini Mzize akafunga goli la tatu kuiweka mechi mbali na Mazembe. So umeelewa? Kwa hiyo that's it. Yanga wamefanya kitu ambacho walipaswa kukifanya na wamepata ushindi muhimu.
Kwa matokeo haya tunaweza kusema ya kwamba Yanga ya Ramovic imefufua matumaini yao mapya katika michuano hii.
Ya, kwa sababu hii ilikuwa ni mechi yoyote anayefungwa anatoka kwenye mashindano. Yoyote ambaye anafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo Mazembe wametoka kwenye mashindano, Yanga wamefufua matumaini yao. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri wanapaswa kuombea vitu viwili vitokee. Cha kwanza ni kushinda mechi zao zote. Wakishinda mechi zote ambazo zimesalia, nafikiri hawapaswi kuangalia matokeo ya mtu mwingine yeyote, wanakwenda robo finali, kwa sababu kama wakishinda mechi ambazo zimesalia zote watafika alama 10, si ndio? Alama 10 wanakwenda robo finali. Lakini kama ikishindikana kutokushinda mechi zote, nafikiri wanapaswa kuomba matokeo mabaya kwa MC Alger. Kwa mfano MC Alger kesho yuko away kwa Hilal, ni kumwombea asishinde, kwa sababu akishinda anakuwa na alama 7. Alama 7 manake atahitaji kushinda mechi moja tu kwenye mechi mbili ambazo ambazo zimesalia. Umeelewa? Na ana mechi kule Algeria dhidi ya TP ambaye kashaondoka kwenye mashindano.
Kule Algeria.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kesho ataombea MC Alger asishinde. Si ndio? Au kama hashindi basi hata sare inaweza kusaidia, lakini wanahitaji hayo matokeo. Yeah.
Sawa, sasa mnapo
Simba kesho anacheza, kitu gani ambacho unakiona katika mchezo wa kesho?
Mechi ngumu. Mechi ngumu kwa mazingira ya nje kwa kile ambacho kimetokea hapa, lakini of course ni vitu vya nje. Pale kwenye pitch mashabiki hawataingia. Kwa nafikiri ni mechi ambayo Simba wako na nafasi kubwa ya kushinda, kupata matokeo ya away. Faxen wako kwenye fomu nzuri, mechi tano mfululizo wamepoteza kwenye mashindano yote, si ndio? Simba wamefanya additional ya Mpanzu Kagoma kwenye mechi ya ugenini ya Constantine kuwepo. Hii mechi anarejea kwenye mechi ya away. Kwa nafikiri ni additional mbili nzuri ambazo Simba zitakwenda kuwasaidia. Simba wanapaswa kumfunga Faxen. Faxen hayuko kwenye wakati mzuri. Yeah.
Unaamini ana kila sababu ya kushinda mechi?
Yes, wanapaswa kushinda ile mechi kabisa.
Turudi kwenye game ya Yanga sasa, maneno yalikuwa mengi baada ya game mbili za kwanza kocha kupoteza. Wewe sasa kiuchambuzi, nafikiri sasa, je, kocha ameshajipata? Yani nafikiri sasa ameshajipata kocha wa Yanga Afrika na kikosi chake.
Oh, inahitaji hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua kuweza kumuona kocha kwenye hii timu. Lakini sasa unajua pressure ilivyo ni kwamba wakati anaingiza vitu vyake timu pia inapaswa kushinda. Yani kama anataka tu kuingiza vitu na timu haishindi, nafikiri maisha yake yatakuwa magumu, sababu pressure itakuwa ni kubwa sana. So kumuona yeye moja kwa moja kwenye timu kwa maana ya vitu vyake kama yeye bado, lakini ameshinda mechi yake ya kwanza. Unajua hii ni mechi ya kwanza Ramovic anashinda kwenye Champions League. Hajawahi kuwa kocha wa Champions League. Kwa hiyo hii ni mechi yake ya kwanza anashinda. Kwa hiyo alihitaji hii mechi kwa ajili ya confidence yake kama kocha, lakini kuirejesha Yanga njiani, kufufua matumaini yao kwa ajili ya qualify kwa ajili ya robo finali.
Sema kitu kuhusu Aziz Ki.
Stefan,
Aziz Ki sasa unamuonaje baada ya kuanza slow sana msimu huu? Leo amefunga. Vipi kiwango chake kinakuridhisha?
unajua Stefan bado tunamdai.
Je, kwa mwalimu Ramovic, namna ambavyo leo amepata ushindi leo Young Africans.
Bado tunamdai.
Je, kwa mtazamo wako unaona Young Africans wakifika nchi ya ahadi kupitia mwalimu wao huyu ambaye ni mpya kwa sasa?
Nchi ya ahadi ni wapi?
Nikimaanisha kufika robo finali, kwa namna ambavyo mpira umeuona na ushindi ambao umeupata siku ya leo.
Oh, yani kwa sababu now Yanga ili kufika robo finali anapaswa kufanya nini? Anapaswa kushinda mechi zake zote ili kujihakikishia, ili aweze kupata alama 10. Haya, mechi zote ambazo zimesalia manake they have to go away Mauritania kuwafunga Hilali. Hilali ambao walishinda hapa. Umeelewa? Kwa hiyo it's not easy.
Wakati ambao Hilal alikuja kushinda hapa ni Ramovic alikuwa mwanzoni kabisa anachukua klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sasa hivi mwendelezo wa kikosi chake unavyoendelea, je, unamtazama kama Ramovic anaweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini na Al Hilal?
Siwezi kuwa na hiyo confidence. Siwezi. Siwezi. Yaani Ibenge ni kocha mkubwa kuliko ni yeye. Timu yao Hilali ina muunganiko bora zaidi kuliko ni Yanga. Umefungwa hapa. Kuamini kama wanaenda kufunga Hilali away ni uongo. Tusubiri iende ikatokee tuone. Lakini sasa hivi huwezi kuwa na hiyo confidence ya moja kwa moja.
Bora utuambie labda kwa mechi mbili ambazo zimesalia za Young Africans unaweza akapata matokeo ya aina gani mechi ambayo wanakuja kukutana na MC Alger hapa Benjamin Mkapa? Hiyo ya Al Hilal tayari umesema hauna confidence ya kusema kwamba anaweza akapata matokeo. Je, mechi ya MC Alger hapa Benjamin Mkapa wewe unaitazama vipi?
Wanapaswa kushinda.
Nguvu hiyo anayo ya kushinda?
Wanapaswa kushinda. Yaani hata kama hiyo nguvu wanapaswa kuitafuta popote. The only disappointment ambayo niko nayo ni mashabiki wa Yanga. Viongozi wao wanapiga makelele kwenye radio kuwaita, lakini unaweza kuona leo hali ilivyokuwa. Ni aina ya mashabiki ambao wanapenda timu Wanapenda na matokeo mazuri.
Lakini pia ni hali ambayo wamezoeshwa na viongozi wao kuingizwa bure viwanjani mara kwa mara. Kwa hiyo inapelekea ukitajiwa viwango vya pesa kuingia uwanjani unaona kama ni mtihani kwa upande wao.
Kwani leo kiwango cha pesa kilikuwa kikubwa sana?
Shilingi 5,000, shilingi 5,000.
Eh? 5,000 ni kiingilio cha kawaida.
Lakini sio kwa mazoea yao Young Africans.
Ni kiingilio cha kawaida. Ukiangalia leo ilikuwa ni mechi muhimu zaidi kwenye msimu wa Young Africans. Si ndio? Sijajua kwa nini mashabiki hawakuja uwanjani. Uwanja ulikuwa empty. Wakati Mazembe anaongoza yale matarumbeta unaweza kufikiri tuko Lubumbashi. Umeelewa? Mashabiki hawajaja. I don't know, lakini kwa mfano mechi dhidi ya MC Alger itakuwa bado ni mechi muhimu sana. Mashabiki wanapaswa kuja kushangilia timu yao. Hawapaswi kuwa mashabiki wa timu inayoshinda tu. Shabiki bora ni yule ambaye anakuwepo pia wakati timu yake inapitia wakati mbovu. Tunapaswa kuwa na mashabiki wa nyakati zote, sio mashabiki wa ushindi tu. Kwa hiyo bado Yanga na mechi mbili ngumu sana, mechi mbili ngumu. MC Alger itakuwa ni mechi ngumu hapa, Hilali itakuwa ni mechi ngumu away. Hawa Mazembe, kulikuwa na timu mbili mbovu kwenye hili kundi, Mazembe na Yanga. Kwa sasa Mazembe ndio timu mbovu zaidi, umeelewa? Kwa hiyo MC Alger na Hilali zinaonekana kama ni timu nzuri. Kwa hiyo alafu ndo mechi ambazo Yanga kabakisha, moja ugenini, moja nyumbani. Kwa hiyo bado kuna safari ndefu.
Sasa kama mpenzi wa mpira wa miguu nchini na pia ni mchambuzi, labda una yapi ya kuwaambia mashabiki wa Young Africans ambao umesema kwamba waje uwanjani, waache babaifu.
Waje uwanjani, waje uwanjani, waje uwanjani, waje uwanjani, wasiwe mashabiki wanaochagua nyakati za kushangilia timu yao. Shabiki mzuri ni yule anashangilia timu wakati wote, unakuwa na timu wakati wote.
Sasa shukrani sana.
Yeah. Pamoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.